Hakika Mungu wetu ni mwema, tumfurahie kwa yote anazidi kutenda kati yetu ndani ya maisha yetu, kwa kuwa hakika bila yeye sisi tukiwa peke yetu hatujui kutoka au hata kurudi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumfurahie katika yale anayetutendea. Ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa upendo. Hebu ndugu na dada, siku ya leo tukaingia katika kitabu, tukaendelea pale katika kitabu cha Mambo ya Walawi 22, tusomee 1 mpaka 3.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, "Arĩria Harũni na ariũ ake ũmeere memenyerere ũhoro-inĩ wa indo iria nyamũre cia ciana cia Isiraeli iria manyamũragĩra, nĩgetha matigathahie rĩĩtwa rĩakwa itheru. Niĩ nĩ niĩ Jehova. Mere atĩrĩ, mũndũ o na ũrĩkũ wa mbeũ yanyu yothe thĩinĩ wa njiarwa cianyu ũrĩa ũgathengerera indo icio nyamũre o iria ciamũragĩrwo Jehova nĩ ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa ena thahu, mũndũ ũcio nĩakaingatwo athengio mbere yakwa. Niĩ nĩ niĩ Jehova.
Amen. Atikisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe ili wajitenge wenyewe na vitu vitakatifu vya wana wa Israeli ambavyo wanitakasia mimi, tena kwamba wasilinajisi jina langu takatifu, mimi ndimi Bwana. Waambie, mtu yoyote wa kizazi chenu chote katika vizazi vyenu atakayevikaribia vile vitu vitakatifu ambavyo wana wa Israeli wamtakasia Bwana, naye ana unajisi, mtu huyo atakatiliwa mbali, asiwe mbele zangu, mimi ndimi Bwana. Kwa hivyo anamwambia Mose aambie watu, aambie Aaron na hata wengine waviheshimu vitu vyote vile Waisraeli wamemwekea wakfu Mwenyezi Mungu, vitu vile ambavyo wamemtolea Mungu kama sadaka, zile ambazo zimekuja mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ziwe kama za kuheshimiwa. Ati mmoja wa hao akikaribia vitu hivyo vitakatifu ambavyo Waisraeli wamewekea wakfu Mungu. Nirudie hapo. Ati waambie mtu yoyote wa kizazi chenu chochote katika vizazi vyenu atakayevikaribia vile vitu vitakatifu ambavyo wana wa Israeli wamemtakasia Bwana, naye ana unajisi, mtu huyo atakatiliwa mbali, asiwe mbele zangu, mimi ndimi Bwana. Kwa hivyo sasa tunaona Bwana akinena na Musa akimwambia aambie Aaron na wanawe ya kwamba hata wanapokaribia vile vyote ambavyo vimetolewa kwa Mwenyezi Mungu, vile vyote ambavyo vimewekwa wakfu mbele ya Mwenyezi Mungu, wasivikaribie wakiwa na unajisi katika miili yao. Kwa hivyo vinafaa kuheshimiwa. Vitu vile ambavyo vimewekwa wakfu na vimeletwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wanapovikaribia wasivikaribie wakiwa na unajisi. Na tulisoma tukaona jinsi kuhani wa Mungu anaweza kuwa na unajisi ndani ya mwili wake. Na sasa wanaambiwa hata hivyo ambavyo vimewekwa wakfu, wanapovikaribia wasivikaribie wakiwa na unajisi ndani yao. Hebu soma 4.
Mũndũ o na ũrĩkũ wa mbeũ ya Harũni angĩkagwatwo nĩ mangũ, kana mwĩrĩ wake ũkorwo ũkiura nĩ ũndũ wa mũthiori, mũndũ ũcio-rĩ, ndakarĩa indo iria theru o nginya hĩndĩ ĩrĩa akaninwo thahu ũcio. Na mũndũ o wothe ũrĩa ũkahutia kĩndũ o na kĩ kĩgwatĩtio thahu nĩ kĩimba, kana mũndũ akorwo oimĩtwo nĩ hinya wa arũme,
Kwa hivyo
kana akahutia nyamũ ona ĩrĩkũ ĩrĩa ĩtambaga thĩ ĩngĩmũgwatia thahu, kana ahutie mũndũ wĩna ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩmũgwatia thahu. Mũndũ ũrĩa ũkahutia Mũthemba ũcio-rĩ, agatinda ena thahu nginya o hwaĩ-inĩ, na ndakarĩa kĩndũ o na kĩmwe kĩa indo cia icio nyamũre, tiga o ethambire mwĩrĩ na maĩ.
Kwa hivyo tunaona kuhusu sadaka hizi. Kwa hivyo vitu vinavyotolewa ambavyo vinaletewa Mwenyezi Mungu ni vitu ambavyo vilikuwa vinahesabiwa kuwa ni takatifu. Hii sadaka ambayo inaletwa kwa Mungu imetolewa na wana wa Israeli. Tunaona makuhani ambao wako na uchafu ndani yao, uchafu wa kiibada ambao labda wako na unajisi ndani yao, hawakuruhusiwa kugusa hiyo matoleo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huduma ndani ya hekalu ilipaswa kuwa takatifu. Kuhani wanaofanya hiyo kazi ilibidi wawe watakatifu, wasiwe na chochote kichafu ndani yao. Kwa hivyo ibada haikuwa tendo la kawaida, haikuwa tu kitu utaamka na kufanya na kurudi nyumbani. Haikuwa tendo la kawaida, lakini ni tendo la kuheshimu utakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii ambayo imeletewa Mwenyezi Mungu lazima iheshimiwe. Haiheshimiwi sababu tu ni sadaka, lakini inaheshimiwa sababu ya yule ambayo inatolewa kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Sababu wanamletea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nao hao kuhani wanaambiwa wahakikishe hawana unajisi ndani yao. Wanapopokea hii sadaka, wanapofanya hiyo ibada, wasiwe na unajisi ndani ya mwili wao. Na kama si vile, wanaambiwa kwamba watakatiliwa mbali. Ati mtu yoyote wa kizazi cha Haruni aliye mwenye ukoma mago au mwenye kisonono, yeye asile katika vitu vitakatifu hata atakapokuwa safi. Tena mtu awaye yote atakaye kigusa kitu kilicho na unajisi kwa sababu ya wafu, mtu ambaye shahawa humtoka, au mtu amgusaye mnyama ambaye atambaaye wa kumpatia unajisi, au kwamba amegusa mtu kwa kupitia wa kumpatia unajisi kwa unajisi wowote aliyenao, huyo mtu atakayegusa kitu chochote namna hiyo atakuwa najisi hata jioni, naye hatakula katika vitu vitakatifu asipooga mwili wake majini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wanaambiwa vitu vile ambavyo vinaweza fanyika na kumfanya mtu awe najisi. Akiwa na ukoma asiguse, akiwa ametoka na usaha pia asiguse kile ambacho ni kitakatifu. Kama amegusa maiti ama amegusa mtu ambaye ako na unajisi naye amempatia yeye unajisi, pia yeye asiguse hicho ambacho kimetolewa. Kumbuka sadaka hii ikitolewa, kuna ile labda itabaki na waende makuhani wameambiwa hii mkule, hii ni takatifu, kuleni mkiwa mahali fulani. Kwa hivyo mtu akiwa na unajisi ndani yake ameambiwa hata hiyo sadaka asiguse na asiguse chakula hicho. Bwana apewe sifa. Na mtu pia anaweza kumtia huyo kuhani najisi. Labda yeye mtu alikuwa amegusa maiti na hapa akuja asalimie kuhani huyo, kuhani naye amepata unajisi, kwa hivyo haezi fanya hiyo kazi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wanapokaribia kile ambacho kimetolewa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lazima kuhani hawa wawe safi. Lazima iwe kwamba hakuna unajisi hata kidogo ndani yao. Na hakika haya mambo tulikuwa tumeshayasoma tena, ambayo inaweza fanya mtu awe najisi. Hata kugusa mnyama ambaye amekata ni najisi, hata kuguswa na mtu ambaye ni najisi. Bwana apewe sifa. Umefika mpaka 8. Umefika mpaka 8.
Na rĩrĩ, riũa rĩathũa, mũndũ ũcio nĩagathirwo nĩ thahu, na thutha wa ũguo acoke kũrĩa indo icio nyamũre, nĩgũkorwo nĩcio irio ciake cia kũmũtũũria. Nyamũ ĩkuĩte oro ũguo kana ĩrĩa ĩtinangĩtio nĩ nyamũ cia gĩthaka, ndakanamĩrĩe ethahie nayo. Niĩ nĩ niĩ Jehova.
Enda mpaka 9.
Tondũ ũcio mamenyagĩrĩre maũndũ marĩa ndĩmataarĩte mekage, matigacokererwo nĩ mehia mangĩmathahia, magĩkue nĩ ũndũ wa mehia macio. Niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa ũmaamũraga ngamatheria.
Ati huyo mtu atakayegusa kitu chochote namna hiyo atakuwa najisi hata jioni, naye hatakula katika vitu vitakatifu asipooga mwili wake majini. Kwa hivyo atakuwa najisi mpaka jioni, na lazima jioni ikifika aoge mwili wake, na akishaoga mwili na iwe kwamba unajisi umeondoka, sasa anaweza kula katika vitu vitakatifu ambavyo vimetolewa kwa ajili ya Mungu. Ati jua likisha kuchwa atakuwa safi, kisha baadaye atakula katika vitu vitakatifu, maana ni chakula chake. Bwana asifiwe. Ati nyamafu au mnyama aliyeraruliwa na wanyama asile, asijitie unajisi kwa hiyo nyama. Mimi ndimi Bwana. Basi kwa hiyo watayashika mausia yangu, wasije wakachukua dhambi, kwa hiyo nao wakafa humo wakiyanajisi. Mimi ndimi Bwana ni watakasaye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona hata katika chakula chochote kile ni kichafu kisije kikamgusa huyu kuhani, kwa sababu ya ile kazi Mungu amempa. Tunaona usafi lazima uzingatiwe hata katika hiyo sadaka. Kumbuka watakuja wachinje, na baada ya kuchinja na baada ya kutoa sadaka kuna ile itabaki ambayo imesemekana ni chakula ya hao makuhani, lakini hawawezi kaa chini na kula ikiwa miili yao iko na unajisi. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hii kazi walikuwa wafanye haikuwa kazi ambayo itafanywa na, yani ni kama tu kitu ya kawaida. Lazima kuheshimu kile Mungu amewapea wafanye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima mtu awe akijichunguza kila wakati. Je, nimepita njia ambayo sio ya Mungu? Nimegusa kile ambacho sio kitakatifu? Kuna kile ambacho sio kitakatifu kimenigusa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lazima wakae wakijichunga na wakiangalia mienendo yao, na ikifikia ni kukaribia sadaka au kukaribia kile ambacho kimetolewa kwa ajili ya Mungu, kwanza wajichunguze na kuhakikisha wao ni takatifu, wao sio najisi, wao ni wasafi, na kwa ajili ya hiyo waendelee na kufanya kazi ya Mungu. Lakini mtu akijua yeye sio mchafu, ajiondoe pale. Kumbuka, mtu anaweza kukugusa, watu hawajaona umeguswa na mtu ambaye sio ni mtu ambaye ni mchafu, lakini wewe labda usiseme. Hii amri wanapewa, kumbuka ni wewe utajichunguza mwenyewe na kujua hakika mimi sio safi, wacha nisikaribie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacha nijiweke kando mpaka jioni nitakapooga. Nikishaoga nikiwa safi, basi sasa nitakaribia kile ambacho kimetolewa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kulikuwa na hali ya kujichunguza sana. Ni makuhani ndio wamechaguliwa, lakini Bwana anawaambia kaeni hivi, hata katika hii sadaka chunga vile mnaikaribia. Imetolewa kwa ajili yangu, imewekwa wakfu, wana wa Israeli wametoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mnapoikaribia, msiikaribie mkiwa wachafu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wajitakase wawe safi. Bwana asifiwe. Hebu soma 10 mpaka 13.
Gũtirĩ mũndũ wa kũngĩ ona ũrĩkũ ũtarĩ wa nyũmba ya athĩnjĩri-Ngai ũkarĩa kĩndũ gĩa icio nyamũre, ona mũgeni ũrĩa ũtũũranĩtie na mũthĩnjĩri-Ngai kana ndungata ya mũcara-rĩ, hatirĩ ũkarĩa kĩndũ gĩa icio nyamũre. No rĩrĩ, mũthĩnjĩri-Ngai angĩgũra mũndũ ona ũrĩkũ-rĩ, mũndũ oro ũcio egũrĩire na mbia ciake mwene nĩarĩage irio ciake, onao arĩa maciarĩirwo gwake mũciĩ nĩmacirĩage. Na rĩrĩ, mwarĩ wa mũthĩnjĩri-Ngai angĩkahikio nĩ mũndũ ũtarĩ wa nyũmba ya athĩnjĩri-Ngai, ndakarĩa indo iria nyamũre ituĩtwo igongona rĩa kũiyũkio na igũrũ. No rĩrĩ, mwarĩ wa mũthĩnjĩri-Ngai angĩgakorwo arĩ wa ndigwa kana atetwo nĩ mũrũme, na akorwo atarĩ na mwana, na agakorwo acokete gwa ithe mũciĩ ona o ta hĩndĩ ĩrĩa aarĩ mũirĩtu, nĩakarĩa irio cia ithe. No rĩrĩ, mũndũ ona ũrĩkũ ũtarĩ wa nyũmba yao ndakarĩa.
Amen. Kwa hivyo kumbuka, hawa kuhani chakula chao walikuwa wamepatiwa kwa hiyo sadaka ambayo ilikuwa inaletwa pale kwa sababu ya dhambi au mambo yale ambayo watu wanaleta Sadaka juu yao. Wale kuhani walikuwa wamepatiwa pale portion fulani ilikuwa ni yao, hii wanaweza kula. Bwana asifiwe. Lakini ili wale hiyo lazima wangekuwa wasafi. Kwa hivyo hata kama ni chakula cha huyo kuhani, lakini haezi kula ama haezi kuikaribia akiwa mchafu. Kwa hivyo lazima awe msafi. Na tena Bwana anazidi kunena nao akisema, mgeni awaye yote asile katika kitu kitakatifu, mgeni wa kuhani akae kwake, au mtumishi aliyeajiriwa asile katika kitu kitakatifu. Kwa hivyo mtu ambaye sio wa ukoo wa huyo kuhani aruhusiwi kula kile chakula kitakatifu. Kwa hivyo umetembea kwa kuhani, kuhani wametoa sadaka na kuna ile portion imeambiwa hii sasa ni imetolewa kwa ajili ya Mungu, lakini Mungu alisema imetolewa kwa ajili yangu. Nani sasa anapatia hawa kuhani wale? Bwana asifiwe. Kuna ile imeteketezwa, kuna ile, lakini kuna ile imesemekana hii portion itapewa wale kuhani. Bwana apewe sifa. Lakini sasa hiyo kuhani mwenyewe hata atakapokuwa kwa nyumba yake ama mahali watakaa kula kile ambacho kimetolewa, yule kuhani, hiyo chakula ikianza kuliwa, kama ako na mgeni kwa nyumba yake, huyo mgeni hawezi kula hicho kitakatifu. Bwana asifiwe. Sababu hiyo ilitolewa kwa sababu ya Mungu. Mungu amempa kuhani kama portion yake. Bado inafaa iheshimiwe hata kama ni chakula ambacho kimeenda katika meza ya kuhani. Bwana apewe sifa. Na kuhani hawezi kula hiyo chakula akiwa yeye ako na unajisi. Lazima kwanza awe safi ndio aikaribie. Na sasa yeye ameambiwa awe msafi, na akishakuwa msafi, kama kuna mgeni kwa nyumba yake na hiyo sadaka ndio hiyo imetolewa pale, iwe ni nyama, mguu ama whatever it is, imechomwa ama imepikwa vile imetengenezwa, huyu mgeni haezi kula hicho chakula. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata mgeni, hata kama ni mgeni mheshimiwa wa kuhani, kama yeye sio wa ukoo wa makuhani, yeye sio familia ya Aaron, haezi karibia hiyo sadaka. Bwana asifiwe. Haezi kula kile kilitolewa, kiliwekwa wakfu na wana wa Israeli, kikatolewa kwa ajili ya Mungu, naye Mungu akawapa kuhani. Bwana asifiwe. Hata inapoliwa lazima iheshimiwe. Imagine ni chakula, lakini lazima bado waiheshimu kwa sababu ilikuwa imetolewa kwa sababu ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mgeni asile katika kitu kitakatifu, mgeni wa kuhani akae kwake, au mtumishi aliyeajiriwa asile katika kitu kitakatifu. Hata kama kuhani ako na houseboy ama house girl kwa nyumba, mtu yoyote ameajiriwa, labda ni huyu, labda ni wa kuchunga mbuzi au kufanya kazi fulani, hata yeye aruhusiwi kula kwa hiyo imetolewa sadaka. Bwana asifiwe. Hiyo ni imewekwa wakfu, hiyo ilitolewa kwa ajili ya Mungu, hiyo ambayo imepatiwa kwa kuhani on God's behalf. Bwana asifiwe. Hiyo pia haifai kuliwa na mtu yoyote ambaye ameajiriwa kazi na huyo kuhani. Kwa hivyo mtu ambaye anafanyia kuhani kazi, lunch imefika, hata akikaribia hiyo ataambiwa hii huwezi guza, hii haiwezi kuliwa na mtu yoyote. Bwana asifiwe. Huku pia kuna vile usemekana pia parts fulani za kuku hazifai kuliwa na fulani na nini, but hii sasa ni tofauti. Hii hata kama ni mgeni ama ikiwa ni mtu anafanya kazi kwa nyumba yako, but haezi guza hiyo nyama ama hiyo chakula ambayo imetolewa. Bwana apewe sifa. Na ndivyo kuhani wanaambiwa wasifanye vile. Ati lakini 11 inazidi kusema kwamba kuhani alinunua mtu yoyote, kwamba kuhani alinunua mtu yoyote kwa kumnunua kwa fedha zake, yeye atakula katika hicho, na hao waliozaliwa nyumbani mwake watakula katika chakula chake. Kwa hivyo kama kuhani amenunua mtu, ako na slave, alinunua mtu fulani, huyu amenunuliwa, kwa hivyo ni wa hiyo nyumba, yeye ni mtumwa kwa hiyo nyumba maisha yake, huyo anasemekana ameruhusiwa kula katika hiyo chakula, sababu yeye ni mmoja wa nyumba ya kuhani. Bwana asifiwe. Na pia kuhani kama ako na watoto, ako na familia yake pale, hao pia wameruhusiwa kula katika hiyo chakula. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo kile kimepatiwa kwa kuhani italiwa na familia yake, au kama kuna mtumwa amenunuliwa anaishi huko. Bwana apewe sifa. Huyo sasa sio ule mtu kuja anafanya kazi anaenda nyumbani. Huyo sasa amenunuliwa ni wa hiyo nyumba, huwa haendi, yeye hukaa kule. Kwa hivyo huyo pia ameruhusiwa kula katika hiyo chakula. Na binti ya kuhani kwamba ameolewa na mgeni asile katika sadaka ya kuinuliwa katika vitu vile vitakatifu. Na kwa hivyo binti ya kuhani ambaye ameshaolewa, kama kuna msichana na ameshaolewa, basi yeye aruhusiwi kula katika hiyo, asile katika sadaka ya kuinuliwa. Oh, sorry, huyu naye kumbuka hajaolewa tu, ameolewa na mgeni. Kwa hivyo ameolewa na mtu ambaye hayuko katika hii ukoo wa Aaron. Na sababu ameolewa nje ya ukoo wa Aaron, hafai kula hata hii sadaka ambayo wanakula. Bwana asifiwe. Yeye pia haruhusiwi kukaribia. Lakini labda kama ameolewa na mtu ambaye pia ni kuhani, atakula sababu iko kwa hiyo familia. But sasa sababu ameolewa na mgeni, haruhusiwi kukaribia hiyo sadaka. Umefika ngapi? Ati lakini kwamba binti ya kuhani ni mjane, she's a widow, au kwamba ameachwa na mumewe wala hana mtoto, kisha amerudi na kuketi katika nyumba ya baba yake kama vile katika ujana wake, yeye atakula katika chakula cha baba yake, lakini mgeni awaye yote asile katika chakula hicho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama huyu msichana aliolewa na mume wake labda akafa ama akawachwa, na sababu amewachwa akarudi kwao kwa baba yake, aliwachwa na bwana yake, sasa amerudi kwa baba yake na hana mtoto, na amerudi na anaishi tena kama tu vile alikuwa akiishi zamani kwa nyumba ya baba yake, basi hata huyo ameruhusiwa kula katika hicho chakula. Bwana asifiwe. Lakini mgeni ameambiwa asile katika hicho chakula. Hebu tuendelee.
Na rĩrĩ, mũndũ angĩrĩa indo imwe thĩinĩ wa icio nyamũre atekũmenya atĩ nĩ nyamũre-rĩ, ndarĩ hingo atagacokeria mũthĩnjĩri-Ngai indo icio nyamũre na aciongerere gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa gatano gĩacio.
Kwa hivyo tunaona kuna fine. Ati tena kama mtu yeyote akila katika kitu kilicho kitakatifu pasipo kukijua, ndipo ataongeza sehemu ya tano juu ya kitu hicho na kumpa kuhani kitu hicho kitakatifu. Kwa hivyo unaweza kuwa umekula na haujui hii ilikuwa imetolewa ni takatifu, umeingia na umeonja, na ilikuwa hii ni ile takatifu ambayo wewe hufai kula, unatolewa fine. Ati lazima utoe 20% na tena utoe kitu hicho chote plus 20% juu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama ni mbuzi utatoa ingine 20% na ingine juu yake. Bwana apewe sifa. Sababu umekula kile kitakatifu ambao haukufaa kula. Ati wala wasivinajisi vitu vitakatifu vya wana wa Israeli wavisogezavyo kwa Bwana. Kwa hivyo wasitie unajisi hivi vitu ambavyo vimetolewa kwa Bwana, hata watawatwika ule uovu uletao hatia hapo walapo vitu vitakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana ni watakasaye. Kwa hivyo wasikaribie, wanaambiwa wahakikishe kwamba hawakaribii hivyo vitu ambavyo ni vitakatifu, wasivinajisi vitu vitakatifu vya wana wa Israeli. Kwa hivyo tunaona kuna vile hii matoleo, hii sadaka inachukuliwa kwamba ni kitu takatifu sana machoni pa Mungu, sababu ni yeye ameletewa. Israel wamemletea Mungu, Israel wameweka wakfu, wameleta mbele za Mungu. Na kwa hivyo Bwana anaonya hawa makuhani, nyinyi ambao mnapokea kile ambacho kimeletwa, lazima waheshimu. Bwana asifiwe. Waheshimu kile chote kimeletewa Mungu. Kwa hivyo hamtakaa pale. Kumbuka kama watoto wa Eli vile walikuwa wakifanya, walikosea.
Sababu hawakuheshimu kile kilikuwa kinatolewa Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lazima waheshimu kile kinaletewa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii tunaona ni onyo, Mungu akinena na kuhani wake, anawaambia hii sadaka imeletwa kwa ajili yangu, lakini nyinyi lazima mviheshimu. Bwana asifiwe. Mkivikaribia muhakikishe hamna unajisi ndani yenu. Hii sio kitu utastarehe nayo uanze kupatia rafiki zako wageni ambao hawako katika ukoo wa Aaron. Bwana asifiwe. Ati mtu wowote kwa nyumba yake watakuja na kukaribia kile ambacho kimetolewa kwa ajili ya Mungu. Kwa hivyo kutoheshimu sadaka ambayo imetolewa kwa Mungu ni kama kutomheshimu Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Na ndio tunaona wakiambiwa waiviheshimu hizi sadaka zote ambazo Mungu ametolewa. Mungu anaangalia na kusema, Israel wameniletea, mimi nimewapatia nyinyi, sasa mnaanza kuikosea heshima, hiyo itakuwa ni makosa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata wanapokula wanakula, lakini wanakula chakula ambacho wameheshimu. Bwana asifiwe. Wakijua hii ilitolewa kwa sababu ya Mungu. Mungu ametupatia, na hata tunapoikula tunaikula tukijua ni takatifu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana ana insist kuwe na utakatifu watu wanapokaribia sadaka hii na wasitie unajisi. Hebu endelea 17 mpaka 21.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria Harũni na ariũ ake ona andũ othe a ciana cia Isiraeli ũmere ũũ: mũndũ o wothe wa nyũmba ya Isiraeli kana andũ a kũngĩ arĩa matũũraga thĩinĩ wa Isiraeli, ũrĩa ũkũrutĩra Jehova kĩndũ gĩake, ona kũngĩkorwo nĩ kĩa ũhoro ona ũrĩkũ wa mĩĩhĩtwa yao, kana kĩa ũhoro wa indo ciao iria marutaga na kwĩyendera, o iria marutagĩra Jehova ituĩke ihaki rĩa njino-rĩ, arute njamba ĩtarĩ na kaũũgũ thĩinĩ wa ng'ombe, kana thĩinĩ wa ng'ondu, kana thĩinĩ wa mbũri, nĩgetha mwĩtĩkĩrĩke nĩ Jehova.
Umefika 21?
No rĩrĩ, nyamũ o yothe ĩrĩa ĩrĩ kaũũgũ matikanamĩrute, nĩgũkorwo ndĩgetĩkĩrĩka ũhoro-inĩ wanyu. Na rĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũkũrutĩra Jehova kĩndũ kĩa igongona rĩa ũiguano nĩgetha ahingie mwĩhĩtwa wake, kana akorwo akĩrutĩte na kwĩyendera, ona kũngĩkorwo kĩrĩ rũũru-inĩ rwa ng'ombe kana rwa mbũri-rĩ, no mũhaka arute kĩagĩrĩru kũna kũna nĩgetha gĩĩtĩkĩrĩke, na gĩtikanakorwo kĩrĩ na kaũũgũ thĩinĩ wakĩo.
Ati kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Aaron na wanawe na wana wa Israeli wote waambie. Sasa hii hata na Israeli yote waambiwe, mtu yeyote wa nyumba ya Israeli au wageni walio katika Israeli atakayetoa matoleo yake kama ni nadri zao mojawapo, au kama ni sadaka yoyote ya hiari watakayomtolea Bwana kuwa sadaka ya kuteketezwa, ili mpate kukubaliwa, mtaleta mume mkamilifu katika ng'ombe au katika kondoo au katika mbuzi. Lakini mnyama yoyote aliye na kilema msimtoe, kwa kuwa hatakubaliwa kwa ajili yenu. Kwa hivyo sadaka za nadri na za hiari iwe ni dume mkamilifu aliyechaguliwa katika ng'ombe, kondoo, mbuzi. Kwa hivyo asitolewe mnyama ambaye ako na dosari ndani yake, asiletwe mnyama ambaye ni kilema. Kwa hivyo mtu ambaye anakuja kutoa sadaka ya nadri au ya hiari, utachagua kondoo au ng'ombe au mbuzi ambaye ni kamilifu, dume. Bwana apewe sifa, ambaye hana dosari ndani yake. Kwa hivyo anapochunguzwa na kuhani, lazima kuhani wachunguze na kuhakikisha huyu mnyama hana dosari. Hakuna mahali labda ana mguu labda umevunjika, ama ukimwangalia anakaa kuna dosari fulani ako nayo. Awe mkamilifu anapotolewa. Bwana asifiwe. Ati ili nanyi sadaka yenu ipate kukubaliwa. Atakuwa mkamilifu apate kukubaliwa, pasiwe na kilema ndani yake chochote, pasiwe na kilema ndani ya huyo mnyama. Hatakubaliwa, na asipokubaliwa, of course inamaanisha hiyo sadaka ambayo umetoa itakuwa imefeli. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo mnapotoa, msitoe mnyama ambaye sio mkamilifu. Hakikisha kwamba mnyama ambao umetoa ni mnyama ambaye ni mkamilifu. Bwana asifiwe. Na tukiangalia hata wanadamu mahali kama hapa, ukijua kwamba mnyama ambao unatoa lazima awe mkamilifu. Na unajua sisi kama binadamu akili tu ni ile ile, hata pale zamani, hata siku ya leo watu bado wako na the same mentality. Bwana asifiwe. Ati kama ni ng'ombe awe mkamilifu, mbuzi awe mkamilifu, mnyama yote ambao unatoa lazima awe hana kilema, hana dosari ndani yake. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha kuna watu labda watakuja pale na mbuzi au na kondoo, amlete pale mbele ya kuhani, kuhani waangalie na aseme, ai, huyu hapa kuna shida, angalia vile anatembea, angalia hapa, angalia hii jicho haioni vizuri. Bwana asifiwe. Aamue hapana, wewe rudisha, kuja na mwingine. Again, inaonekana kuna mtu labda anaweza kuwa amekuja kutoka mbali na mahali amefika, labda sababu ametoka mbali kuja ili asamehewe dhambi zake, amekuja ili atoe sadaka ya hiari. Labda kule ametoka ni mbali, hawezi kuja na mbuzi au na ng'ombe wake. Bwana asifiwe. Labda atataka afike, na akifika kule sasa atafute mbuzi ama ng'ombe ndiye aende apeleke. Bwana asifiwe. Na hii tukiangalia tunaona hapa pako na chance ya biashara. Bwana asifiwe. Hebu fikiria ukiwa na mbuzi wako hapa ambao umehakikisha wako kamilifu, na watu wakija kununua, watu wakikuja katika temple, unaambia mtu, angalia, unatafuta mbuzi gani? Angalia hawa wako sawa. Wewe leta kiasi fulani nikupatie, badala ya kuhangaika hangaika. Bwana apewe sifa. Tunaona at least kuna opportunity ya biashara ya mtu kuanza kuambia watu, angalia, sababu umeona mtu amefika pale yake imekataliwa, unamwambia mimi niko nayo. Yako imekataliwa, mimi angalia niko na wangu hapa. Bwana asifiwe. Na hiyo ni jambo ambalo binadamu angalau akiona jambo kama hiyo ataanza biashara. Bwana asifiwe. Uanze sasa kuambia watu, ndio mimi niko na zangu. Ama mtu amekuja hana labda lazima atoe sadaka na ameambiwa atafute dove na hana, ama pigeon. Na wewe mwambia mimi niko na wangu hapa, na hao wako kamilifu, hao hata kuhani wakiangalia hao watakubaliwa. Hao wangu ni perfect. Bwana asifiwe. Hao wako certified. Tunaona hapo pana opportunity ya biashara, na ndio ilienda na ikaanza kuwa sasa ni kama biashara. Sababu mtu sasa akiwa na mbuzi hapa na akae karibu na temple, mahali mnaingia, wewe ukikosa utashuka tu hapo nje na ununue. Bwana asifiwe. Akwambia, ndio wao wako hapa mbuzi wangu, ukuje hapo ununue na uingie. Mwingine akuje anunue na aingie. Naye rafiki yako mwingine akiona hiyo biashara sio mbaya, naye akujoin. Hey, nimeona hii biashara si mbaya, naye akuje na mbuzi wake. Sasa mwanze kuwa wengi mnauza na kununua. Bwana apewe sifa. Pale katika temple. Bwana apewe sifa. Sababu kuna watu sasa wameanza kuwa na mbuzi. Hebu soma hapo katika kitabu cha Matthew 21 12 to 13. Matthew 21 12 to 13.
Nake Jesũ agĩtonya hekarũ. Sorry. Nake Jesũ agĩtonya hekarũ ya Ngai, akĩrutũrũra arĩa othe matũire mathogoranagĩra kũu hekarũ. Akĩng'aũrania metha cia arĩa makũranagia mbia ona itĩ cia arĩa mendagia ndutura.
Soma 13.
Agĩkĩmera, ũhoro nĩ wandĩkĩtwo, nyũmba yakwa ĩgetagwo nyũmba ya kũhoyagĩrwo, no inyuĩ nĩmũmĩtuĩte ĩtuĩke ngurunga ya atunyani.
Bwana asifiwe. Tunaona Yesu miaka mingi imepita anaingia ndani ya hekalu. Na anapoingia kwa hekalu tunaambiwa akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Kwa hivyo ndani ya hekalu kulikuwa sasa kumekuwa na business ambayo iko established, biashara imeendelea. Bwana asifiwe. Na vile inakaa sio biashara imeanza siku hiyo, ni biashara imekuweko.
Ya kuuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Yesu alipofika aliona kuna wanyang'anyi hapa, kuna biashara inaendelea. Na unajua wakati kuna biashara kama hii, kumbuka hii kuuza hawa wanyama haikuwa ati ni siku moja, haikuwa ni Christmas, ilikuwa ni mwaka mzima. Na juzi ukikumbuka Christmas, hata kuku moja ilikuwa imeshaenda double price. Bwana asifiwe. Hapa kuna demand, watu ni wengi wanahitaji sadaka ili waingie hekaluni. Watu ni wengi wametoka area nyingi wanataka sadaka ili waingie kwa hekalu ili wahudumiwe. Na huyu kuna mtu anauza hapa nje. Na of course akiona demand iko juu, hata kama umekuja kununua hua ama pigeon ama dove, lazima hao watu labda wata increase price. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna wizi na kuna unyang'anyi ambao unaendelea hapo nje ya hekalu. They are not honest. Bwana apewe sifa. Hata hao wauzaji hakuna honesty iko pale. Bwana asifiwe. Kuna wizi, kuna uza, na anakuja nao njiwa wanauzwa pale. Kwa hivyo wewe ukija utanunua kile unataka. Hebu soma kwanza hapo John 2. John 2:14 mpaka 16. Yohana
Na kũu hekarũ-inĩ agĩkora andũ arĩa mendagia ng'ombe kuo. Sorry, mendagia ng'ombe na ng'ondu na ndutura, ona arĩa makũranagĩria andũ mbia maikaire thĩ kuo. Agĩthondeka mũcarica na mĩkanda, akĩmarutũrũra kũu hekarũ othe, ona ng'ondu na ng'ombe, onacio mbeca cia arĩa mahunjithagia mbia agĩcita thĩ na akĩgũithia metha ciao. Akĩĩra arĩa mendagia ndutura atĩrĩ, "Umiai ici gũkũ, tigai gũtua nyũmba ya nyũmba ya thogora."
Ati akaona pale hekaluni, yani Yesu Kristo. Akaona, kumbuka ati na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu. Pasaka ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao, akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona katika hekalu already kulikuwa na kondoo, mbuzi, ng'ombe na njiwa wanauzwa. Bwana asifiwe. Na wale wanauza, of course wanauza ndio zitolewe sadaka. Bwana apewe sifa. Sababu whoever anakuja kwa hekalu akihitaji atanunua hapa nje. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona hii biashara iliendelea na watu wakaendelea kuuziana. Kwa hivyo ilikuwa ni kama Christmas kwa hao watu, na Christmas yao haishi all year round, sababu watu lazima wakuje kutoa sadaka, lazima nao wakae pale wakiuza wanyama. Bwana asifiwe. Ambayo haikuwa vizuri, sababu watu sasa waligeuza kazi ya Mungu na ikaanza kuwa sasa ni biashara. Juu unajua watu wanahitaji, wewe unaenda unatafuta mbuzi wako unauzia wengine. Bwana apewe sifa. Lakini Yesu akawaambia hapo inafaa kuwa nyumba ya maombi, sio nyumba ya biashara. Bwana asifiwe. Aya, turudi pale katika mambo ya Walawi. Tuingie hapo 22.
Gũtirĩ nyamũ ndumumu kana nyunĩku ihĩndĩ kana ndinie handũ, kana ĩna ironda mwĩrĩ kana ĩrwarĩte mũhare kana nyongoku mwĩrĩ ĩkarutĩrwo Jehova nĩ inyuĩ, kana mũmĩrutĩre Jehova ihaki rĩa gũcinwo na mwaki kĩgongona-inĩ.
Ati kipofu au aliyevunjika mahali au kiwete au aliye na vidonda au aliye na upele au aliye na kikoko, hamtamtolea Bwana wanyama hao, wala msiwasongeze kwa Bwana kwa njia ya moto juu ya madhabahu. Kwa Kwa hivyo msimtolee Mungu mnyama yoyote aliye kipofu, kilema, aliyevunjika, ama anatokwa na usaha, ama ako na upele, ako na aina fulani ya dosari. Msisongeze karibu na madhabahu kumtoa kama sadaka. Ati ng'ombe au mwanakondoo aliye na kitu kilichozidi au aliyepungukiwa na kitu katika vitu vya mwilini mwake, mnaruhusa kutoa kwa sadaka ya moto wa kupenda, lakini kwa ajili ya nadri hatakubaliwa. Kwa hivyo kama uko na mnyama ambao labda mguu mmoja ni ndefu kushinda mwingine na unataka kumtoa kwa sadaka, umeruhusiwa kumtoa. Unaweza kumtoa kwa sadaka ya moyo wa kupenda, yaani sadaka ile tu unatoa sababu ya kupenda, lakini usimtoe huyo kwa sababu ya sadaka ya nadri. Kama ni sadaka ya nadri, lazima uhakikishe ule mnyama unatoa ni mnyama ambaye ni kamilifu. Bwana apewe sifa. Hebu soma tu hapo katika Malaki 1:13. Ama soma tu 1 mpaka 14. Malaki 1 soma 13 na 14.
O na ningĩ mugaga ũũ, atĩrĩrĩ, kaĩ ũhoro ũcio wake wĩ mĩnoga-ĩ, mũkaũthiorera mĩromo. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Ningĩ mũcokaga kũrehe nyamũ ĩtunyanĩtwo na hinya ningĩ mũcokaga kũrehe nyamũ itunyanĩtwo na hinya, ona iria igũthua, ona iria ndwaru, mahaki marĩa
Amen. Kwanza soma tu hapo katika Malaki, anzia 7, soma 7 na 8. Malaki 1 7 8.
Githĩ mũtindutagĩra irio iria irĩ thahu kĩgongona-inĩ gĩakwa, na mũgacoka kũnjũria atĩrĩ, tũkũgwatĩtie thahu nakĩ? Githĩ ti gũtua mũtuĩte atĩ metha ya Jehova nĩ nyararĩku? Nĩ nyararĩku? Tondũ ũcio rĩrĩa mũndutagĩra nyamũ ndumumu ituĩke cia ihaki, mugaga hatirĩ ũũru. O na rĩrĩa mũkũndutĩra nyamũ iria ithua o na iria ndwaru, mugaga hatirĩ ũũru. Mũgakĩrutĩra barũthi wanyu mahaki ta okay. Mũngĩrutĩra barũthi wanyu mahaki ta macio-rĩ, akĩmũkenera hihi, kana hihi amwamũkĩra?
Amen. Ati mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe au atakubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo tunaona sasa miaka mingi imepita, Bwana akinena na wana wa Israel akiwaambia kuhusu vile wanaleta mbele ya meza yake. Ni kama wamedharau meza ya Bwana, wamedharau meza ya Bwana imekuwa kitu cha kudharauliwa kiasi kwamba watu sasa wanaleta wanyama ambao ni kipofu, wengine ni vilema, wengine ni wagonjwa. Naye Bwana anawaambia hao wanyama, hebu watolee, tolea gavana wako mnyama kama huyo. Hapa tunaweza sema hebu tolea chief mnyama kama huyo. Na sasa ukimtolea huyo mnyama, je, huyo gavana ama huyo mkubwa fulani ata kweli utapata favor machoni pake wakati utamtolea mnyama kama huyo? Sababu huyo jamaa atakuangalia na kuona umemdharau. Hebu fikiria umetoa kuku na kuku mwenyewe ako na nzi kwa kichwa, hata anakaa hana siku nyingi, na unamwambia huyu mchinje haraka anaweza kufa. Bwana apewe sifa. Huyo jamaa hata akikuangalia ataona umemdharau.
Na ndivyo tunaona Israel wakiambiwa miaka imepita kuhusu kuleta mbele ya Mungu sadaka ambayo sio ile Mungu anakubali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kama wamedharau already meza ya Bwana. Na tunaona Musa akipewa onyo, akiambiwa ambiwa wana wa Israeli, ni kumaanisha Bwana alijua miaka inakuja watu watadharau, watu wataanza kutenda kinyume na vile anawaambia. Amewaambia watoe kile ambacho ni kikamilifu, lakini hawa wametoa wanyama ambao ni vilema, wagonjwa. Mpaka anawaambia haya, sawa, hii mnaniletea, hebu tolea yule mkubwa wenu, mtolee hiyo uone vile atafanya. Bwana asifiwe. Na ni kweli tunapofikiria kuhusu wale ambao tunaita wakubwa ama waheshimiwa, kile unampatia hata utachagua na uangalie mara mbili. Hata kikombe ile unamletea nayo utakuwa umeikagua kabla umpatie. Hata kama uko na msichana wako ameenda na kikombe, anaweza gongwa, ambie unaweza mpatiaje kikombe ambayo angalia iko na crack hapa, na hiyo crack hata ionekani, hata huyo jamaa akinywa hata notice. But unataka kumuonyesha kile ambacho ni kikamilifu. Na hivyo hivyo ndivyo Bwana anajaribu kuambia kina Musa wanapokaribia kwake, ama chochote ambacho kinaletwa kwa Mungu kiheshimiwe. Mungu aheshimiwe. Ni kama kusema kile kinatolewa kwake, let us give him our best. Bwana asifiwe. Kile anataka ni the best, sio uchague kile ambacho hakifai ndio unamkimbizia. Bwana apewe sifa. Kile ambacho ni kizuri ndio anataka. Kwa wanyama wako anataka ule mzuri. Bwana apewe sifa. Na ndio Israel tunaona imefika mahali wanatoa kile ambacho ni kibaya. Hebu tu hapo katika Malaki soma 13. 1:13.
O na ningĩ muugaga ũũ, atĩrĩrĩ, kaĩ ũhoro ũcio wake wĩ mĩnoga-ĩ, mũkaũthiorera mĩromo. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Ningĩ mũcokaga kũrehe nyamũ itunyanĩtwo na hinya, o na iria igũthua na iria ndwaru. Mahaki marĩa mũndehagĩra-rĩ, ũguo noguo matariĩ. Nĩkĩo Jehova ekũmũũria atĩrĩ, ndangĩhota atĩa kwamũkĩra mahaki ta macio harĩ inyuĩ?
Ati tena mwasema, tazama jambo hili linatuchokesha namna gani? Nanyi mmelidharau, asema Bwana wa majeshi. Nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyoleta sadaka. Je, nikubali hii mkononi mwenu, asema Bwana? Ati kile kinatolewa ni mtu labda ameiba, hiyo ndiye ameleta. Ile ambayo ni gonjwa ndiye ameleta. Na Bwana anauliza, nikubali hii mikononi mwenu? Na watu already wanasema hii inatuchokesha. Bwana apewe sifa. Hebu soma hapo 14.
Atĩrĩrĩ, mũndũ mũheenania arogekwo, o we ũrĩa ũkwĩhĩta mwĩhĩtwa arĩ o njamba ĩngĩrutwo rũũru-inĩ rwake. Sorry. O we ũrĩa ũkwĩhĩta mwĩhĩtwa arĩ o na njamba ĩngĩrutwo rũũru-inĩ rwake, no ekũrutĩra Jehova nyamũ ĩrĩ na ũũgũ. Tondũ niĩ ndĩ mũthamaki mũnene, ningĩ rĩĩtwa rĩakwa nĩrĩtigagĩrwo mũno nĩ andũ arĩa matarĩ Ayahudi. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga.
Ati lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mume akaweka nadri, ila akamtolea Bwana kitu kilicho na kilema, kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Bwana apewe sifa. Yaani uko na mbuzi mzuri ambaye unaweza toa, lakini unatoa yule ambaye ni mgonjwa. Bwana asifiwe. Kuonyesha kwamba miaka ilipofika watu walianza kudharau ambao ni ya Mungu, walianza kuchoka. Tunaona kwingine watu wanafanya biashara katika temple, ni kuuza na kununua. Pande hii ingine watu wamechoka, hata vile waliambiwa chagua kile kizuri, mtu analeta yoyote pale. Kwa hivyo kuna kuhani ambayo hata akipatiwa haikatai aseme hii iko na kilema, anatoa. Ni kama wamekubali kutomfanyia Mungu kile ambacho kinafaa machoni pake. Bwana apewe sifa. Aliwaambia hivi ndivyo nataka, lakini tunaona miaka vile inaenda, watu huenda wakichoka. Tunapopewa masharti ni rahisi, tunasema ndio ndio, lakini as miaka zinaenda watu wanaenda wakilegeza mikono. Kile ulikuwa unaogopa kufanya sasa unafanya bila uoga. Kile ulikuwa umeambia Mungu nitafanya, umeanza kuachilia. Bwana asifiwe. Kwingine inafika mtu anaanza kuona hii imeanza kunichokesha. Bwana apewe sifa.
Tunapofuata Mungu, ndugu na dada, tukumbuke kwamba God is eternal. Sisi ndio kuchoka, tunarudi tukipanda tukianguka, lakini yeye ni yule yule mwanzo hata leo na hata kesho bado atabaki akiwa yeye. Bwana asifiwe. Hebu turudi katika mambo ya Walawi. Soma hapo 24 to 25.
Nyamũ ĩrĩa ĩgũthua nyee-rĩ, nyee-inĩ-rĩ, kana ĩmemenderekete nyee, kana ĩgatuĩka kana ĩkamemendereka nyee, kana ĩgatuĩka, kana ĩkahakũrwo, mũtikanamĩrutĩre Jehova. Nyamũ ta ĩyo ndĩkanarutwo igongona ya mũthemba ta ũcio nĩ mũndũ wa kũngĩ, nĩguo ĩtuĩke irio cia Ngai wanyu, nĩgũkorwo woru wacio wĩ thĩinĩ wacio, ningĩ irĩ na ũũgũ thĩinĩ wacio, itigetĩkĩrĩka ũhoro-inĩ wanyu.
Amen. Ati mnyama aliyeumia mapumbu yake au kusetwa au kuvunjwa au kukatwa, msimtolee Bwana, wala msifanye hivi katika nchi yenu. Wala msisogezee chakula cha Mungu wenu katika wanyama hao mmojawapo kitokacho mkononi mwa mgeni, kwa sababu uharibifu wao u ndani yao, wana kilema ndani yao, hawatakubaliwa kwa ajili yenu. Kwa hivyo Mungu hangekubali dhabihu ambayo iko na kasoro kutoka kwa Mwisraeli au hata kutoka kwa mgeni. Kama ni mgeni anatoa, atoe kile kikamilifu. Kama ni Mwisraeli atoe mnyama ambaye ni mkamilifu. Bwana apewe sifa. Anakataa kukubali chochote ambacho sio kikamilifu, na amerudia wana wa Israeli, hivi ndivyo nataka, sitaki kile ambacho ni kibaya, nipeni kile ambacho ni kikamilifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndivyo Mungu anataka kutoka hawa. Nakumbuka hawa ni watu ambao Mungu ndiye aliwaokoa. Yeye ndiye aliwatoa kutoka kwa utumwa. Yeye ndiye ametembea pamoja nao. Yeye ndiye amewapa ushindi. Bwana asifiwe. Yeye ndiye huwaondolea magonjwa. Yeye ndiye huwashindania. Chochote wanapomuitia yeye Mungu, yeye huwasikia. Bwana asifiwe. Na kwa hayo yote Mungu anasema, nanyi mnapotoa sadaka, toeni sadaka imekaa namna hivi. Bwana asifiwe. Lakini bado tunaona binadamu ni yule yule, miaka inaenda, miaka inaenda, watu wanarudi bado kule walikuwa. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, ndegwa kana ng'ombe ĩngĩciarwo-rĩ, no mũhaka ĩikare na nyina mĩthenya 7. No rĩrĩ, kuuma mũthenya wa ĩnana o na thutha waguo, nĩĩgetĩkĩrĩka ĩtuĩke kĩndũ gĩa kũrutĩrwo Jehova ihaki rĩa gũcinwo na mwaki.
Amen. Kwa hivyo tunaona ati kutoa mnyama mtu hakuruhusiwa kutoa mnyama ambaye ako na dosari ndani yake. Na kile chote Mungu anataka kutoka kwa watu wake is give your best. Bwana asifiwe. Kama unatoa, toa your best. Nasi siku ya leo hatutoi mbuzi, hatutoi kondoo, hatutoi ati sadaka, hatutakuja na mbuzi ama kuku ama nini, but chochote kile tunampa, hata kama ni maombi, worship, service, praise, chochote, hata kama ni heshima. Bwana asifiwe. Hebu tumpe our best. Bwana apewe sifa. Tusimtolee ile tu ya madharau, tumtolee the best that we can. Bwana asifiwe. Kile chote unamfanyia, jiulize, na je, is this the best naweza mfanyia Mungu wangu? Bwana apewe sifa. Sababu tunaona akikataa kile ambacho kiko na dosari kutoka kwa hawa watu. Atikisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, hapo ng'ombe au kondoo au mbuzi akizaliwa atakuwa pamoja na mamaye muda wa siku 7, na siku ya 8 na baadaye atakubaliwa kuwa ni sadaka na kutolewa kwa Bwana kwa njia ya moto. Umesoma hapo? Tena kama ni ng'ombe au kama ni kondoo, msimchinje huyo na mwanawe wote wawili kwa siku moja. Kwa hivyo baada ya siku 8 anaweza tolewa kama sadaka. Lakini mnapochinja, wana wa Israeli wanaambiwa kama ni kondoo unachinja, usichinje mama na mtoto siku hiyo hiyo moja. Bwana asifiwe. Kama ni huyo mtoto chinja, wachana na mama. Ama kama ni mama chinja, wachana na huyo mtoto. Bwana asifiwe. Wasichinje wote mara moja.
Wachinje mmoja tu, lakini huo mwingine labda abaki. Tena mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukurani, mtamchinja ili mpate kukubaliwa. Italiwa siku hiyo hiyo, msisaze kitu chake hata asubuhi. Mimi ndimi Bwana. Umesoma mpaka 30? Endelea mpaka 30. Endelea.
No rĩrĩ, ng'ombe kana mwatĩ kana harika mũtikanathĩnjanĩrie hamwe na mwana wayo cierĩ mũthenya oro ũmwe. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkũruta igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho, mũrĩrutage na njĩra ĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Jehova ũhoro-inĩ wanyu. Igongona rĩu rĩkarĩo mũthenya oro ũcio rĩarutwo, mũtikanatigarie kĩndũ o na kĩ kĩario kĩraare nginya o rũcinĩ. Niĩ nĩ niĩ Jehova.
Amen. Soma sasa mpaka mwisho.
Menyagĩrĩrai maathani makwa o na mũmekage. Niĩ nĩ niĩ Jehova, na mũtikanathahie rĩĩtwa rĩakwa itheru. No rĩrĩ, nĩ kaba ngonagwo nyamũrĩtwo ngatuo mũtheru, nĩ kaba nyonagwo nyamũrĩtwo ngatuo mũtheru nĩ ciana cia Isiraeli. Niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa ũmwamũraga ngamũtheria, na nĩ niĩ ndamũrutire bũrũri wa Misiri nĩguo nduĩke Ngai wanyu. Niĩ nĩ niĩ Jehova.
Kwa hivyo Bwana anazidi kunena nao akiwaambia, kwa hiyo mtayashika maagizo yangu. Amewapa maagizo mengi na anasema mtayashika maagizo yangu na kuyafanya, mimi ndimi Bwana. Wala msilinajisi jina langu takatifu, lakini nitatakaswa mimi katika wana wa Israeli. Mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi, niliyewaleta mtoke nchi ya Misri ili niwe Mungu wenu. Mimi ndimi Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anawaambia lazima washike amri zake. Anawakumbusha yeye ndiye Mungu wao, ati mimi ndiye Mwenyezi Mungu, jina langu ni takatifu. Bwana apewe sifa. Ati ni lazima niheshimiwe miongoni mwa watu wa Israeli. Kwa hivyo Bwana alitaka hao ambao ni wana wa Israeli wamheshimu yeye kwa kuwa yeye ndiye Mungu wao. Bwana asifiwe. Washike maagizo yake, wafanye kama vile yeye anawaambia. Yeye ndiye aliyewaweka wakfu wana wa Israeli, anawakumbusha. Bwana asifiwe. Ni mimi niliwaweka wakfu, mimi ndio Mungu wenu, mimi ndio nimewaweka wakfu. Kuwaweka wakfu, amewatenga na dunia. Wao sio kama dunia. Bwana asifiwe. Kile wanaona, kile wanasikia, kile wanaambiwa, dunia hawasikii. Bwana asifiwe. Yale yote Mungu anawafunulia, dunia haijui. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni Mungu amewaweka wakfu. Yeye ndiye amewasanctify. Bwana apewe sifa. Yeye ndiye amewatakasa. Ati mimi ndiye niliwatoa nchi ya Misri. Kwa hivyo again walikuwa ni watumwa na Mungu ndio aliwatoa nchi ya Misri. Hebu angalia, anawaambia fuateni maagizo, na kisha Mungu anawakumbusha yeye ni nani kwao. Bwana asifiwe. Ndio niliwaweka wakfu, ndio niliwatoa Misri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima mshike kile chote nawaambia, na mimi ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Ati niliwatoa Misri ili niwe Mungu wenu, mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu ndiye aliwaleta, aliwatoa kwa kifungo awe Mungu wao. Bwana asifiwe. Na hayo yote Israeli kama wanaambiwa, kumbuka huyu ni nani ambaye anawaitisha sadaka. Bwana asifiwe. Huyu ni nani ambaye anawaambia mkae kama mapenzi yake? Huyu ni nani anayewaambia mshike maagizo yake? Bwana apewe sifa. Na anawakumbusha hayo yote ambayo amewatendea. Nasi tukisoma mbele tunaona haiendi mbali, watu bado wanafika mahali wanasahau nini Mungu aliwatendea. Bwana asifiwe. Na ni kawaida yetu kama wanadamu, we quickly forget kile Mungu ametutendea. Hata mtu ametendewa makubwa haimchukui siku nyingi kusahau. Bwana asifiwe. Haituchukui miaka mingi kama wanadamu kusahau ni nini Mungu ametutendea. A very short while na tunasahau. Israel haikuwachukua siku nyingi. They quickly forgot. Tulisoma vile walitolewa Misri. Tuliona nguvu za Mungu zikishuka, akifanya mpaka Fero kushushwa, akashusha Fero chini mpaka Fero akaogopa Mungu wa Israel. Bwana asifiwe. Lakini bado haikuchukua miaka mingi Israel kugeuka. Bwana asifiwe. Hao hao bado waliona kile Mungu aliwatendea, bado walisahau. Bwana asifiwe.
Mizigo mizito, anatufungulia milango, tunapata hata makazi mazuri. Wengine wetu tunapokea vitu ambavyo tulikuwa hata tufikirii tunaweza kuwa nayo. Bwana asifiwe. Milango inafunguka ya ajabu, lakini haituchukui miaka mingi tunasahau kile Mungu alitutendea. Bwana asifiwe. Na hapa yeye anakumbusha wana wa Israeli, jina langu ni takatifu, mimi ndiye niliwaweka wakfu, mimi ndio niliwatoa Misri niwe Mungu wenu. Bwana asifiwe. Hata sisi nasi kuna kule alitutoa ndio awe Mungu wetu. Bwana asifiwe. Kuna mahali wewe ulitolewa, mahali yule mwingine alitolewa, ili siku ya leo awe Mungu wetu. Bwana asifiwe. Ati awe ye ametuweka wakfu, ametutenga na dunia, awe Mungu wetu. Bwana asifiwe. Lakini how we quickly forget. Bwana asifiwe. Tunaweza kaa starehe miezi kadhaa kuisha, hata unasahau mahali ulitolewa. Bwana asifiwe. Na hiyo ni kawaida yetu kama wanadamu, lakini hebu ndugu na dada, Mungu na atusaidie. Every step ametupeleka, tuwe na wakati wetu peke yako mahali huko wa kukumbuka kule ulitolewa. Ule uko safarini ndio, lakini take time, kumbuka kule alikutoa. Bwana asifiwe. Na umwamini kwa ajili ya kule anakupeleka. Bwana apewe sifa. Usio wa kusahau ndugu na dada, sababu tumeona hawa hawa miaka imepita bado wakitenda vile Mungu amewakataza. Bwana asifiwe. Tukimalizia tu, hebu soma tu hapo John 14:15. Yohana Mtakatifu 14:15. Inasemaje?
Akorwo nĩ mũnyenda-rĩ, mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa.
Mkinipenda mtazishika amri zangu, Kristo alisema. Bwana asifiwe. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Tunaona Mungu akiambia wana wa Israeli washike amri zake, naye Kristo tunamsikia akisema kama tunampenda tutashika amri zake. Bwana asifiwe. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Hebu soma tena hapo 1 John 5:3. 1 John 5:3. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:3. 1 John 5:3. So,
Amu kwenda kwa Ngai nĩ atĩrĩ, nĩtũmenyagĩrĩre maathani make, namo maathani make matirĩ thĩna.
ati kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Bwana apewe sifa. Hata kama ni amri za Mungu, kumbuka ndugu na dada, amri za Mungu sio nzito. Bwana asifiwe. Yale mambo Mungu tupatia tufanye ama akitupatia amri zake sio nzito. Bwana asifiwe. Tumalizie na hapo 1 Corinthians 10, 1 Corinthians 10:31. 1 Corinthians 10:31.
Tondũ ũcio-rĩ, rĩrĩa mũkũrĩa kana rĩrĩa mũkũnyua, tondũ ũcio-rĩ, rĩrĩa mũkũrĩa kana rĩrĩa mũkũnyua, ona kana ũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ ũrĩa mwĩkaga-rĩ, ĩkagai maũndũ mothe mũkĩendaga kũgoocithia Ngai namo.
Bwana asifiwe. Basi mlapo, mnapokula au mnywapo Au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Everything we do, brothers and sisters, let us do unto the glory of God. Bwana asifiwe. Chochote unafanya, fanya kumtukuzisha Mwenyezi Mungu. Tusiwe kama wana wa Israel, mahali hufika wanafanya ya Mungu lakini wanaifanya nusu. Pande moja umechoka, pande nyingine unaifanya tu ionekane umefanya. Unafanya jambo tu iwe ulifanya. Bwana apewe sifa. Lakini wacheni tujitolee kutoka ndani. Chochote tunamfanyia Mungu, wewe katika safari yako, kila mtu ako na safari yake. Katika safari yako ambayo unaenda, fanyia chochote unamfanyia Mungu, tenda na moyo wako wote. Chochote unatenda, tenda ili kumtukuzisha Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Wacha Bwana aone mioyo yetu kama vile aliona moyo wa Daudi. Akaona jamaa anachunga kondoo na akasema, I've seen a man after my own heart. Bwana asifiwe. Wacheni Bwana akitutizama aone hakika upendo wetu umetoka ndani na tuko tayari kutenda kama mapenzi yake. Bwana asifiwe. Kumbukeni ya kwamba maagizo ya Mungu sio mazito. Ile yote anatupatia masharti, kazi yote hakuna ile nira ametuwekelea ni rahisi sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo let's trust him, tumwamini katika yote. Tunapotenda kazi yake, hebu tutende kwa furaha ndugu na dada, na tumfurahie katika kila jambo. Bwana asifiwe. Tusiwe kama haya tunasoma hawa wana wa Israeli, ni vizuri vile tunasoma kuwahusu, sababu kule tunaona wakianguka, hebu nasi tujirekebishe. Mahali tunaona binadamu wanaweza kosea, nasi tufuate njia ambayo inafaa. Bwana asifiwe. Tukiona hao walianguka mahali fulani, nasi tujaribu kusimama. Bwana apewe sifa. Sababu hii tunasoma ili sisi tusaidike. Wao hawako siku ya leo, lakini sisi ndio tuko siku ya leo. Bwana asifiwe. Na hii tumeandikiwa ili itusaidie katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hebu tujue kwamba Mungu anatutizama and everything we do, anaona hata wale wanamfanyia nusu nusu. Umeona hata akiangalia mwingine anamwambia sawa, umeleta hii sadaka, lakini hebu pelekea ule chief hii sadaka umeniletea, uone vile atasema. Bwana asifiwe. Hebu fanya wewe, kama unanipenda basi utafanya kile nimekuambia. Bwana asifiwe. And if we don't do kile Mungu ametuambia, ni kuonyesha kwamba ndani yetu basi hatumpendi. Bwana asifiwe. Let us work on the love of God. Bwana asifiwe. Tumpende Mungu na tumtukuzishe katika kila jambo. Tafika hapo ndugu na dada, na Mungu anawabariki. Amen.